Mashabiki wa Yanga wakitaka kujua
Mbona mwanzo anapoa ulinzi basi unamuona? Yaani kama
Ndio.
Hapo ni sawa tu.
Kwa hali hii ubingwa ligi kuu Tanzania bara mtachukua?
Ubingwa utauchukua wapi? Labda uende ukachukua ubingwa utaondoka hapo.
Wewe. Labda kombe la mbuzi. Popo Manyoya. Mnafikiri leo mmekwama wapi hasa mbele ya Young Africans?
Tunakwama kwa sababu gani? Mimi nikwambie kitu kimoja. Sisi kwanza kuanzia sisi hadi na uongozi.
Ndio.
Sisi mashabiki ambaye yani napata tabu, mimi nipo napata shida. Yani nikitoka hapa sijui nitapitia wapi.
We.
Hata sielewi kwa sababu gani? Hata siku moja mimi nipo hapa nahojiwa na waandishi kila siku.
Ndio.
Ila wengi wanasema mimi sijui kuongea wala sijui mpira, lakini nashukuru.
Ndio.
Ila timu mimi inaniuma.
Ndio.
Haina shida ni.
Ila wana Simba tunaipenda timu yetu.
Mimi nimefanya kazi nimekesha, yani nimefanya kazi hiyo nimekesha ili nisiende kazini.
Haya, Yanga mko kwenye form, lakini mbona hamjazi uwanja sasa? Mashabiki wa bure nyie.
Lakini mimi nakuja hapa sipati hata pointi hata moja. Yaani ni shida. Hamna mtani aweze akakutupa akakufunga mara mbili.
Ndio.
Siku zote tunachukua sio bingwa mfululizo mara nne, lakini hatujawahi kufungwa mara mbili. Tunafunga, tunasare, tunafungwa, tunasare na tunachukua bingwa.
Ndio.
Msimu huu hamna, mwacheni tu achukue fresh tu.
Fresh umekubali.
Imeisha.
Kinyonge zaidi.
Ni kinyonge, yani wewe unaona kabisa mimi hata hivi hela yangu nachezea kwa ajili ya mnyama, lakini hakuna hata mtu mmoja kuja kuambia oh, sijui njoo, sio njoo tukuulize umefanya hivi kwa ajili ya nini, hakuna. Yani naomba mniache tu, yameshaisha.
Saido.
Naam.
Vipi bwana?
Nipo na ndugu yangu Popo. Nipo na ndugu yangu Popo na kisha nafika nyumbani.
Popo ana hali mbaya leo.
Tumeumizwa na matokeo, hatujafurahishwa na matokeo. Tumepoteza mchezo wa pili dhidi ya mtani wetu Young Africa. Ni matokeo ambayo yanatufanya tuwe kwenye hali mbaya. Yanatufanya kwamba tufikirie anatuzidi pointi nyingi. Yanatufanya kwamba Azam anakuwa mbele yetu. Yanatufanya tuzidiwe pointi nyingi na Yanga mbele na Azam. Ndiyo maana unaona mashabiki wa Simba hatuna furaha.
Ndio.
Japo tumecheza mpira, tumefanya ifike sehemu sasa Simba tukubali kwamba kuna wachezaji wa kuachana nao. Ndugu yangu, kakaangu Saido Ntibazonkiza, muda umeisha. Achia timu sasa, tunataka tupate furaha.
Ndio.
Atoka Simba, viongozi wakubali kwamba Saido umri umeenda. Sasa tunahitaji vijana. Baada ya kufanya mabadiliko ya kuingia wachezaji wengine, tumeona Miquissone harakati wamefanya, wamecheza mpira mwingi pale, tukapata matokeo, lakini baada ya goli la kwanza Miquissone hakuonekana kabisa. Wachezaji sijui kuna shida gani pale.
Ndio.
Yaani tunashindwa kuwalaumu, tuwalaumu viongozi na wachezaji, kwa sababu viongozi kuwalaumu wachezaji uwanjani. Unaona kabisa kipindi cha kwanza mchezaji anapoteza mpira hajitumi. Tunamuona aliyechukua nafasi ya Kapombe anashindwa kufanya majukumu yake wakati mpira anapoteza, yani mpira mpa anafanya yani vitu vya ajabu ajabu. Tunashindwa kuelewa mashabiki wa Simba. Tuwalaumu viongozi, tuwalaumu wachezaji. Wachezaji hawafanyi kile tulichowatuma wafanye uwanjani.
Ndio.
Tumewaajiri, tunawalipa mshahara mkubwa sana, lakini wanachofanya uwanjani ni tofauti na matarajio ya mashabiki wa Simba.
Ndio. Ndio.
Ndiyo maana tunaumia, ndiyo maana tunapitia wakati mgumu sana
Pole. Saido, pole sana kaka. Pole sana.
Ila kikubwa tu ni kwamba kama viongozi wanahitaji kufanya kitu ili wanasimba tupate furaha.
Ndio.
Furaha yetu mojawapo ni baadhi ya viongozi kutupisha ili tufanye maboresho kuanzia ngazi ya juu kuja mpaka ngazi ya wachezaji. Tumekubali bila kipingamizi. Da Young Africa, Da Young Africa, Da Young Africa anachukua ubingwa msimu huu. Tumekubali msimu mara tatu mfululizo, na sasa hivi tunayemwangalia kama Simba tunamwangalia Azam. Ndiyo tunaenda kuelekea naye kuchuana naye. Tutafute nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza tumenyosha mikono, tumeshindwa.
Mmenyoosha mikono leo, mmeshusha mapanga.
Tumeshindwa. Ndiyo, hii mechi ilikuwa ni ya maamuzi. Simba tupate point tatu, tumfukuze mtani, yeye mwenyewe angevurugwa, lakini tulipofikia tunasema tumeshindwa.
Ndio. Mmesalenda.
Sasa tunafanyaje matokeo kama haya?
We.
Tunapoteza mechi ya pili mbele ya mtani.
Kisasi hakijalipwa leo.
Kimegoma kulipwa, tumepoteza. Japo kipindi cha pili wameomba wapo. Wameomba mpira uishe. Tumeonyesha mpira lakini ndio hivyo.
Nafikiri mnakwama wapi hasa Saido msimu huu?
Mimi naona wachezaji kiukweli kabisa, unaona kabisa wachezaji hawatoki jasho lile wanao watoke. Hawatoki jasho, Ngoma unamwona atoki ile jasho maana tukatoke. Unaona wachezaji Inonga huelewi ameumia au nini shida? Hatuelewi. Inonga anatoka dakika za mwanzo kabisa. Faulu ya kawaida unaiona kabisa sabu. Hatutashindwa kuelewa. Unaona? Inonga aliwahi kuumia mechi, tunafungwa mechi, Inonga tumuelewi. Unaona? Anapata sabu, unapata injury hiyo yake ni injury au ni makusudi au anaogopa mchezo, unaona? Kwa ni mimi shida kwangu mimi ni wachezaji. Wachezaji unaona hawavushi jasho, hawatoi jasho. Mabadiliko makubwa.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.